Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea saumu kama tiba kwetu sisi, na sumu taswihu kama tulivyoambiwa, saumu ni nguvu, yani ni tiba, ni dawa kwa vyovyote.
Mhm.
Wewe utaona labda unkaa na njaa nini, la si njaa, ile ni kurekebisha siha yako, na kila ukifunga unajiona unakuwa na nguvu zaidi.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo tunamzungumza huyu mama mwanzo mjamzito. Wewe uishaingia hii Shaabani, mwisho wiki ya mwisho ya Shaabani inshallah, mpaka pengine Alhamisi ijayo tutakuwa tuko kwenye saumu, na wewe ni mjamzito.
Mm. Naam.
Sasa usisikize maneno ya mtu, jipime wewe mwenyewe.
Mhm.
Wewe ni daktari wa nafsi yako, unajipima wewe mwenyewe.
Kabisa.
Utatia nia Jumatano, kama Ramadhani itakuwa ni Alhamis, jioni ya Jumatano unalala na nia, wewe ni mwenye kufunga, kutekeleza ibada ya saumu.
Ibada. Naam. Mhm.
Funga kama inavyotakikana na sheria, fuata ahkam zake zile, basi utajipima. Waweza kufunga, utaendelea nayo.
Mm.
Umeona uthakili, subhana, Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'an, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ukiona uthakili wowote wa siha yako, basi umeruhusiwa kula, kwani kufunga ni siku maalum tu, ayyama maadudat, ni siku maalum tu.
Mm.
Ramadhani ikiandama mpaka itakapokumalizika, na zile siku ambazo utakula utakuwa unahisabu nazo, utalipa. Na kwa nini pengine ule sana mjamzito anakula wakati anapokuwa na umito? Kitu chengine ni yule ambaye mimba ni kubwa, ishapevuka, imekuwa pevu mimba yake.
Mm.
Sasa aona kila akifunga, lakini ajaribu.
Mhm.
Kitu cha kwanza ni ujaribu. Ujaribu kufunga. Ikifika saa pengine 10 ama 9 za baada ya dhuhuri, wajisikia umedhofu, jaribu kalale.
Mm. Mhm.
Pika mapema ama wakilisha mtu akupikie ile siku ya kwanza.
Mm.
Jaribu kalale, ujipumzishe. Baina al-asri wal maghrib si saa nyingi, utalala, utaamka na utafanya iftari yako, utakula.
Mm.
Ikiwa wajiona umedhofu zaidi, hujiwezi kabisa, wewe kama mama, kula.
Mhm.
Baada ya kula zile siku utazihesabu, utalipa baadaye, baada ya Ramadhani.
Okay.
Hiyo ni sababu ya pili ya kumfanya mama ale wakati wa kipindi cha Ramadhani.
Mhm.
Kitu chengine kinamfanya mama ale ni mtoto bado yuko tumboni, miezi 7, miezi 8, pengine miezi 9.
Mm.
Lakini ikifika baada dhuhuri, mtoto yuwataharaki sana, yuwampiga, yani mama hana amani.
Mm. Hana amani.
Mtoto ataharaki, aungulika ndani, yule mama mpaka yuwafanya dhiki. Na mama mwenyewe pengine hawezi kula sana usiku, kile chakula hakimtoshi.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo kikisha kusagika kile chakula, ikifika wakati fulani wa kipindi cha kiangaza, huwa mtoto hana tena manake chakula. Basi mama kama huyo atakula kwa ajili ya mtoto yuwa taharaki, na akisha kula mtoto utulia, manake mama ana nguvu za kutosha, pengine amepata zile chakula cha kutosha.
Mm.
Kwa hivyo mtoto yuko sawa na mama huwa yuko sawa, aweza kula. Mama kama huyo anaruhusiwa kula.